Wanawake baadhi yenu acheni midomo majumbani. Wanawake mna midomo, mwanamke una mdomo, mwanamke una kelele. Historia kubwa nikwambie tu leo, najua mtanichamba wanawake kwenye magrupu yenu, maana wanawake mna magrupu yenu kwa kuchambana chambana, ya kupeana ushauri wa ovyo ovyo, lakini ukweli niwaambieni, wanaume wengi 100% hatupendi stress, hatupendi kelele tunaporudi majumbani. Wanawake zetu mna kelele kama vile walimu wa vikoba. Wanawake zetu mna kelele kama vile ambulance. Ndio maana leo masingomaza mnaongezeka. Leo mnahisi wanaume wote sio watu wazuri, lakini kwa sababu ya vilanga vyenu na kelele. Mwanamke una mdomo kama sungururu. Mwanamke hujui mwanaume karudi na furaha sasa hivi wala karudi na jambo gani? Una mdomo baada ya kumpa faraja una mdomo. Ndio maana leo nyumba nyingi mnaachwa, mnabaki kujipa faraja na series. Maana wanawake hodari siku hizi kujipa faraja na series za DSTV, series za Azam TV, ndio mlipo. Mnajipa imani na series, mnajipa faraja, tumaini na series, mmehamisha mapenzi kwenye tamthilia kwa sababu mshakimbiwa kwenye majumba. Mwanamke wewe ni mwenye mdomo kama nyama nyongeza buchani, naongea na wewe saizi, punguza mdomo. Wanaume wengi, mimi nawaambieni ukweli, wanaume hawapendi kitu kinachoitwa kelele majumbani wanaporudi, kwa sababu vichwa vinabeba vitu vingi vya wanaume. Lakini leo wanawake wengi mna midomo, mna midomo. Mwanamke unamkuta na mwanamke anaongea kama vile mtoli wa mgonjwa anatokota kwenye jiko kwenda zake hospitali, kwa sababu tu nafsi moja. Mnavunja mapenzi leo, mnajifariji. Ndio maana wanawake wengi sasa hivi mmeachiwa majumba, leo mnajifariji na tamthilia tu. Mkisikia saizi hiyo jua kali mmekaa namna hii, hakuna mtu wa kushare na wewe, hakuna mtu wa kuongea na wewe wala kupanga familia kwa sababu ya mdomo wako. Punguzeni midomo wanawake, ndoa zenu mnaziharibu kwa sababu ya midomo, kwa sababu ya utashi wenu. Mna midomo ambayo imepitiliza, alafu una mdomo wenyewe hata ufanani na wewe eh? Kuna kitu ambacho jiulize leo hii tena, kitu kikubwa wanawake mnatakiwa mtushukuru sana, mtushukuru sana. Tunaishi kwa kutegemeana. Mimi nakutegemea wewe kama mke wangu na wewe unanitegemea kama mume wako. Lakini wanawake wengine mnaleta midomo kwa wanaume, mkiangalia hata mfanani na hizo nyumba mnazokaa hapo. Hebu jiangalie wewe na hiyo nyumba unafanana. Lakini kwa sababu tu mwanaume labda alikuoa kipindi hiko, wenzio wengine hawajaumbwa, au alikuwa kimila, au alikuwa kwa kijijini, wote mmetoka kijiji kimoja, lakini haufanani na hiyo nyumba. Haufanani kabisa. Tena mtushukuru hapa, kipengele hiki naomba nikirudie, mtushukuru. Mwingine unamkuta una shape kama vile jengo la zamani ile. Lakini leo hii mwingine una shape kama mwendo kasi Kimara gerezani, lakini ufanani na hiyo nyumba. Lakini bado mwanaume anakuendo, anakuheshimu, anakurespect, ajua ndiye mpenzi wake, ndio mama watoto wake. Nyinyi midomo mnatoa wapi? Leo midomo mnatoa wapi ukiwa hata ufanani hiyo nyumba? Wewe na dada kazi, dada kazi mzuri, ufanani, lakini una mdomo. Unashindwa kumpa mwanaume faraja anayopitia kwa siku, anapitia kazini changamoto nyingi, akija nyumbani anategemea faraja kutoka kwako. Wewe una mdomo, una mdomo kama vile unadai.